Majina naitwa Mariana Donald, natokea mkoa wa Morogoro. Nimekuja Geita kwa ajili ya maonyesho, lakini wakati niko hapa nikakutana na fursa ya kuja kutembelea kisiwa cha Rubondo. Kwa kweli nimefurahia sana sana mazingira ya hapa, lakini kikubwa zaidi ukarimu hata wao wanaotuongoza tangu tumetoka Geita mpaka tumefika hapa. Lakini mandhari ni mazuri, na kilichonifurahisha zaidi gharama za kufika hapa Rubondo ni nafuu sana, ambazo kila Mtanzania anaweza kuafford kuweza kuja yeye mwenyewe lakini pia na familia yake. Kwa hiyo ni washauri na niwaombe Watanzania wote tujatembelee kivutio hiki cha Rubondo. Unaweza kuja wewe ukaja na familia yako ukaenjoy ukapoteza mawazo, lakini ni sehemu nzuri sana ya kutembelea. Kwa hiyo karibuni sana, Rubondo ni sehemu nzuri sana ya kuja na inafaa. Lakini kikubwa hata chakula tulichopata, tumekula samaki wazuri, samaki freshi, lakini wakubwa, tumekula mpaka tumesaza.
Kwa jina naitwa Furaha Peter. Kikweli nimefurahi sana kuja kutembelea hifadhi hii ya Rubondo. Nilikuwa siamini, nilikuwa nikiambiwa kwamba naweza nikashuhudia kumuona mnyama mkubwa kama tembo. Kiukweli nimeshuhudia kumuona tembo mkubwa na nimeona wanyama aina ya swala na wengine wengi, vile vile kiboko. Kiukweli na washauri wana Geita na Watanzania wote, ni sehemu nzuri ya kuja kutalii, kuenjoy, kupunguza mawazo, kuna upepo mzuri na nashukuru maandalizi mazuri yaliyofanyika hapa. Chakula kikiwa kizuri, tumepata maji mazuri na usafiri aina mbalimbali kama boti, feri pamoja na magari ya kitalii. Kwa kweli na washauri wa Tanzania wenzangu, hususan wana Geita, fursa hii usichezee, ni fursa nzuri na ya kupendeza. Upatapo nafasi, leta familia yako, upunguze mawazo na kuweza kuenjoy na utalii wetu wa Rubondo.
Kwa majina ninaitwa Fred Muhagama, ni mjumbe wa kamati ya itifaki, lakini nipo kwenye uratibu wa ziara mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika katika maonyesho ya tano ya teknolojia ya madini ambayo yanafanyika mkoani Geita. Leo tupo kwenye kisiwa cha Rubondo, tumekuja kutalii na kuona vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika kisiwa cha Rubondo, na hii yote tumeifanya ikiwa ni matokeo ya maonyesho ambayo yanaendelea kama nilivyosema awali katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana halmashauri ya mji Geita, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, lakini pamoja na TanTrade, taasisi ambayo inasimamia maonyesho Tanzania, tumeweza kuorganize na kuratibu shughuli nzima ya kuhakikisha wadau ambao wamekuja kwenye kushiriki maonyesho ya teknolojia ya madini Geita, basi wanapata vile vile fursa ya kutembelea vivutio ambavyo vinapatikana mkoani Geita. Mwitikio umekuwa mzuri sana. Kama unavyoona leo tumekuja na wadau zaidi ya 40, na wote hawa wamelipa. Kwa hiyo walikuwa na hamu ya kuja kutembelea vivutio vyetu, lakini labda wakati mwingine labda taarifa haziwafikii kwa wakati sana, lakini leo gharama zilikuwa nzuri kabisa, zimewawezesha watu wengi kuja kuona haya mazingira na kwa kweli wamefurahi sana.
Kwa majina naitwa Themistocles Martin Bita, ni mhifadhi daraja la kwanza, ni afisa utalii katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo na ndo mkuu wa idara ya utalii katika hifadhi hii ya kisiwa cha Rubondo. Leo tumepata wageni, lakini wageni wenyewe ni kwa sababu tumetengeneza package ya kuwakaribisha Watanzania wote kuitembelea hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Kwa hiyo kutokea pale kwenye maonyesho yanayoendelea pale Geita, maonyesho ya tano ya madini na teknolojia, Watanzania wameweza kujitokeza kwa kweli. Tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa ni mzuri, japo tunaamini wanatakiwa waongezeke zaidi. Kwa leo tumepata jumla ya wageni 40 ambao wametoka pale viwanja vya Bomba Mbili Geita mjini ambapo maonyesho yanaendelea mpaka hapa Rubondo. Wanaendelea kufurahi, wanaendelea kujifunza, lakini pia walichonifurahisha ni kwamba baadhi ya wageni wamekuja na familia zao, wamekuja na watoto. Unajua, ukiweka uelewa kwenye ubongo wa mtoto unakuja sasa kusambaa vizazi na vizazi. Kwa hiyo kwenye hilo nawapa shime Watanzania kwamba wamejitahidi sana, lakini tunaendelea kuhamasisha ili mwisho wa siku utalii katika nchi yetu usiishie tu kwa wazungu, bali Watanzania wenyewe nao wajitokeze kufanya utalii.
Unafaa. Mimi naitwa kamishna msaidizi wa uhifadhi Moronda Moronda, ndiye mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo.
Naamini kwamba mtakuwa mmepata mengi kuhusiana na habari ya hifadhi ya kisiwa cha Rubondo, lakini nipende tu kusema kwamba hii ni mojawapo ya hifadhi za taifa 22 ambazo zinasimamiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. Hii tunasema ni miongoni mwa hifadhi ndogo, lakini ukiangalia katika Ziwa Victoria, hii ndio hifadhi ambayo ni kubwa na ina wanyama mbalimbali pamoja na mimea pamoja na ndege. Uwepo wa hifadhi hii katika Ziwa Victoria ni sehemu nzuri sana kwa mazalia ya samaki na ina wanyama ambao wengine nafikiri mtakuwa mmewasikia. Kuna jamii ya sokwe au sokwe wako hapa na tembo, twiga na wanyama mbalimbali. Sasa utalii wa hapa tunawafanya katika maeneo ya nchi kavu na kwenye maji, lakini pia tunazo hizi beach nzuri kwa ajili ya kupumzika. Wakati mwingine unaweza ukafika hapa uhitaji kwenda kutalii, unaweza ukakaa tu hapa unapunga upepo. Ni sehemu mojawapo ambayo unaweza ukafurahia. Sasa kwa Watanzania ni wachache ambao wanakuwa wanapata mwamko wa kutembelea vivutio. Ukiangalia gharama za kuja kutembelea ni ndogo kulinganisha na wageni wa nje, kwa sababu gharama hii ambayo inafanyika ni kwa ajili ya kuwezesha tu watu waweze kufika, lakini ile gharama mtu anayotoa ni sehemu tu ya kusaidia shughuli hizi za uhifadhi ziweze kuendelea, kwa sababu mkiangalia hapo kuna mabarabara, kuna ulinzi ambapo sehemu hii pia ujangili unakuwepo. Sasa hizo gharama zingine zote zinasaidia kuweza kufanya hizo shughuli. Kwa kutokana na mwamko umekuwa mdogo wa Tanzania kutembea, ndio maana tunakwenda katika maonyesho kama hayo kwa ajili ya kujaribu kuhamasisha watu waje kutembelea. Lakini sasa leo isiwe mwisho kuja kwa grupu, lakini mnaweza mkaja, mmeona namna ya kufika. Ni rahisi, unakuja unapata boti, unakuja unatembea, baadaye unarudi. Yaani huko ndani aidha unaweza kuvuka na gari yako au ukaiacha kule ukaja ukatumia hizi za kwetu, na boti zipo, unafanya utalii.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.